Falsafa ya Maisha, tahariri ya uhalisia, mbarika ya mambo.
Tatizo linalolikumba bara la Afrika ni tamaa ya uongozi. Hiki ndicho chanzo cha siasa ambazo hazikwishi, malumbano ya uongozi na uchochezi wa ukabila. Inafanyika hivi kwa vile wanasiasa wanajua kwamba kushinda kiti cha kisiasa ni tiketi ya moja kwa moja ya kupata utajiri, nafasi ya kuvunja sheria utakavyo, kukiwamo kupora mali ya umma bila kufanyiwa chochote. Hii ndiyo taswira inayohusishwa na bara hili la giza, taswira ya kuzozania uongozi kwa ajili ya pesa, si kuwahudumia wananchi. Wiki jana Kalonzo Musyoka alisema kwamba waziri mkuu hafai kulipwa kiasi kidogo cha fedha sawa na mbunge, ishara kwamba kikuu wanacholenga viongozi ni pesa. Katika mataifa yaliyostaarabika, kipaumbele huwa huduma kwa mwananchi. Ndiyo maana viongozi hustaafu bila utajiri, huku wakiwa wameridhika nyoyoni kwa kuafikia ajenda za maendeleo, si wingi wa fedha mifukoni. Kwa vile wanasiasa wa Afrika wanafahamu kuwa uongozi ni utajiri, wanatumia mbinu zote kuibuka ushindi. Suala la kubuni nyadhifa zaidi za uongozi kupitia BBI eti kutuliza joto la kisiasa halina mantiki. Suluhu ni kubadili tabia zetu. Si lazima mtu awe kiongozi kutumia mbinu zote, ukiwamo wizi na kuua. Kwingineko duniani, uchaguzi ukimalizika leo, mshindi anatangazwa, halafu shughuli zote kurejelea hali ya kawaida. Lakini Afrika, kumalizika kwa uchaguzi ni mwanzo wa mgogoro na kushinikiza kubuniwa kwa sheria mpya. Ningekuwa Rais Kenyatta, nisingeruhusu taifa litumbukie katika matope ya siasa mapema jinsi hii. Nisingewaruhusu wanasiasa waanze ushindani wa mapema kuhusu viti vya uongozi. Aidha, ningekuwa Rais Kenyatta, ningetumia wiki 2 pekee kulainisha mambo humu nchini. Kwanza ningekoma kulalamika lalamika na kumlaumu huyu au yule. Halafu nikome kuwasikiliza wanasiasa kwa vile kila mmoja anavutia ngozi kwake. Kumsikiliza mmoja ni kumfanya mwingine kulalama na kuhisi kutengwa. Aidha, ukiwa mzee wa boma, hufai kutajataja kila siku jinsi ulivyomwoa mke wa pili ili usimuudhi mke wa kwanza. Hii ndiyo busara ambayo Rais Kenyatta amekosa. Ukisha kuibua wazo, hakuna haja ya kutajataja kila siku jinsi ulivyoibua. Juhudi zake nyingi zingekuwa kuwajumuisha washirika wengine wa kisiasa, si kutangaza tangaza kila siku jinsi ndoa yake na Raila ilivyokuwa. Kufikia sasa, Uhuru angekuwa ashawavuta Ruto, Kalonzo, Mudavadi na Wetangula karibu naye na kuwaita wote ndugu zangu. NASA ilipobuniwa kwa mfano, vigogo wote walikuwa kitu kimoja, wala Mudavadi hakuwaimbia Wakenya kila siku kuwa ndiye aliyeibua wazo la kuubuni muungano huo. Aidha, waliokuwa wanasiasa wa Pentagon walizungumza kwa sauti moja bila yeyote kujipiga kifua kila wakati kwamba ndiye aliyeibua wazo la kuja pamoja. Mwenye busara huanzisha na kufanya jambo lenye manufaa makubwa, halafu akasonga mbele bila kutangaza tangaza. Kuendelea kuambia watu kuhusu ndoa baina yako na Raila kila mara ni chanzo cha vigogo wengine kuhisi kutengwa na taifa kutengana hata zaidi. Hii ndiyo maana makundi ya Kieleweke, Tangatanga, Inua Mama na Embrace yalichipuka. Kupendekeza kwamba makundi haya yavunjwe jinsi Rais Kenyatta alivyosema katika ukumbi wa Bomas ni kazi bure. Sababu ni kwamba migawanyiko mikubwa kushinda iliyokuwapo imeanza kwa vile amewaruhusu hawa wanatumbokrasi kuzozania viti vya uongozi kupitia BBI. Kwa taarifa yako, taifa linazidi kugawika na maendeleo kukwama. Mimi ni Geoffrey Mng'ou na hii ni Falsafa ya Maisha.
Falsafa ya Maisha, tahariri ya uhalisia, mbarika ya mambo.